Yakuhusa pahuza dedia. Yazuka malesia landa baba. Sanga balabano saye. Yaluzuhuli bidia bazukalala. Yaibaziti bidi sakalala. Yahuka palia duzala. Yazuhula badidia duzalala. Yakuhusa padia badaya. Yazehepala. This day we shall rejoice, we shall be glad. This day may Lord be grateful. I thank you and I bless your holy name. Holy Spirit, talk and have your way. Oh, we worship you, Holy Lamb of God. We worship your mighty God. You deserve all the glory. You are worthy of praises. You are worthy of all the glory. I pray in the name of Jesus. The Lord, we shall see in our mighty way. What we engage in the Lord, we shall see in our mighty way. And clear success shall be our portion. We condemn every tongue of accusation. We raise up principality powers, rulers of darkness. Spiritual wickedness cannot stand our way. I declare light over our service, light over this church, light over our businesses, light over our career. I declare light over our calling. I declare light over whatever we engage into. None will be frustrated this day. For this month I declare, Lord God, a new dawn. This month shall be great. We break every limitation, break every limit set by men and forces of darkness. In the name of Jesus, we shall become nothing less than your perfect will. In the mighty name of Jesus, my Father, my God, I pray. In the mighty name of Jesus, great potential gonna be exploited this month. In the name of Jesus Christ. Oh, Shakalabados, Yokohosa Tabia Negalaba. I pray you shall help us, oh God. You shall strengthen us, oh God. We shall become what you ordained us to become. I pray for accelerated growth. In the name of Jesus, Father, I be released in the name of Jesus. Oh, Shakalabadosi Alabada. Yeseke pahala nozi akaya. Yazoka paladi ya mazikada. Niko pasahata pedi ya makaloda. Yozoko hosa labadedi ya ma. Yaizaka palamandosi ya damana. Yokohosa padodiria dos. Yokokohosa lebianama. Yezeke pata. Break every barrier. We cannot be hindered, we cannot be delayed. In the mighty name of Jesus, whatever could not happen, Lord, the previous session, previous part of the year, I pray let happen this time, oh God. Whatever whether, Lord God, let happen, I ask in the name of Jesus. My Father, my God, let the barrier be broken. Let forces of darkness give way. In the mighty name of Jesus, Lord, help us, Lord, to understand the time. And Lord God, to know what we are ought to do. I bless your holy name. I glorify your holy name. I magnify your Lord God. I say you want us for revelation and anointing and coming power to transform lives, to break yokes, to change men and women, to lead people from left to another. I pray that will be upon them. But Lord, we shall receive from you. You are faithful, you are mighty, you are great God. We love you. I pray this day shall bring good time to each one of us. Nothing will broken. Any pre-planned accident, I cancel it and null it. In the mighty name of Jesus Christ. I declare victory belongs to us. I worship you. I bless your holy name. Receive all the glory. Receive all the honor. Unaweza yote. Unaweza yote.
Kile nachojua umeamrisha vinakamilika. Unaweza, unaweza yote. Unaweza yote. Kile nachojua umeamrisha vinakamilika.
Pigia Bwana makofi. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen, amen. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie Bwana makofi mazuri.
Na umefika kwa nyumba ya Bwana, piga makofi kwa ajili ya jirani. Unaenda mbali utazuilika. Sema amen.
Amen.
Tunaweza tukaketi. Nafasi. I want us to make our confession. 1, 2, 3, go. So let me give as I purpose in my heart.
Not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver.
And God
Make all grace abound towards me,
that I always having all sufficiency
may have an abundance for every good work.
Amen. Glory to God. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together. Amen. Amen. Glory to God. I want us to go straight to the word. Judges chapter 10. Judges chapter 10. Oh, I just start verse chapter 11. Let me just read chapter 11. Verse 1. Inatupea. Tusome sisi wote.
And the Lord said unto the children of Israel, And went I in the
Aituletee. Judges, Waamuzi. Now Jephthah the Gileadite was a mighty man of valour, and he was the son of an harlot, and Gilead begat Jephthah. Verse 3, Jephthah fled from his brethren and dwelt in the land of Tob, and there were gathered vain men to Jephthah and went out with him. And it was, verse 5, and it came to pass when the children of Ammon made war against Israel that the elders of Gilead went to fetch Jephthah out of the land of Tob. And they said to Jephthah, "Come and be our captain, that we might fight with the children of Ammon." And Jephthah said unto the elders of Gilead, "Did not I you hate me and expel me out of my father's house? And why are ye come into me now when you are in distress?" And the elders of Gilead said unto Jephthah, "Therefore we turn against you now, that thou mayest go with us and fight against the children of Ammon, and be our head over all the inhabitants of Gilead." And Jephthah said unto the elders of Gilead, "If ye bring me home again, fight against the children of Ammon, and the Lord deliver them unto me, shall I be your head?" And the elders of Gilead said unto Jephthah, "The Lord be witness between us, and if we do not so according to thy word." And Jephthah went with the elders of Gilead, and the people made him head and captain over them. And Jephthah uttered all his word before the Lord in Mizpah. Bwana ambariki kusoma kwa neno lake. Grace for accelerated lifting, ama neema ya kuinuliwa ambako si kwa kawaida. Tumekuwa tukiongea kwamba power to break limits ama grace to break limits, na nataka nitumie haya maandiko ni kuonyeshe vile ama yale majira tuko vile Mungu ako tayari kutenda na sisi. Ukisoma the previous chapter, let me just read that verse. Nasema and maandiko inatuambia kwamba the previous chapter, for 18 years hao watu walikuwa kwa utumwa na walikuwa wamekimbizwa na maadui. Na it is interesting kwamba maandiko inaanza kutuonyesha kwamba baada ya kifo cha hakimu fulani hawakupata hakimu mwingine, na kwa hivyo for 20 years, verse 9, however the children, oh, sorry, let me get it.
Walikaa bila kiongozi kwa miaka 18. Ninasema after that the years they vexed, verse 8, and oppressed, chapter 10 verse 8, the children of Israel were 18 years, and all the children of Israel were on the side of Jordan in the land of Amorites, which is Gilead. Kwa hivyo kwa miaka 18 walikaa bila kiongozi na walikaa kutumwa wakiwa kwa vita, unrest. Lakini baada ya miaka 18 is a long period of time. Lakini baada ya miaka hiyo 18 ilikuwa ni new chapter, na hii new chapter ilikuwa itendeka kwa wepesi. Maandiko inatuambia waliungana wakaenda kumtafuta Jephthah. Huyu Jephthah alikuwa ni nani? Ndio tunaanza kuambiwa pale nyuma kwamba ndugu zake walikuwa wamemfukuza sababu he was a man, ama alikuwa ametoka kwa mama mwingine. Alikuwa amefukuzwa kwa sababu ya mambo ambayo yamhusu moja kwa moja. Alikuwa anahangaika kwa sababu ya mambo ambayo yeye mwenyewe hakusababisha. Lakini hata hivyo Bwana alikuwa amemuumba specific for a certain purpose to become a judge in Israel. Sema amen. Na maandiko yanatuambia at the appointed time kwamba wakati ulipofika walienda kumtafuta, na kisha wakati wanamwendea walipata walipomfukuza na akakimbia, aliendelea kuchochea kile ambacho kiko ndani yake. Hakuvunjika moyo sababu yenye alikuwa ameona. Aliendelea, nisaidie nipunguzie kidogo. Aliendelea kuchochea kile ambacho Mungu amewekeza ndani yake. Na maandiko yanasema vain men, watu mabaradhuli waliunganika na yeye na wakawa wanaenda vita, wanaenda kupora. Watu ambao ukisikia mabaradhuli ni watu ambao they are in distress, in debts, people ambao wanakaa hawana maono, hawana kesho. Lakini hao watu mpesi kidogo, hao watu ambao walikuwa kwa hiyo hali ambayo, asante, hali ambayo haina tumaini, hao watu ambao walikuwa kwa hiyo hali ambayo wanaitwa mabaradhuli, maandiko yanasema waliungana na mtu mmoja ambaye pia alikuwa amekimbia kwao na akawa kiongozi wao, na wakawa wanaenda vita. Kila mara wakienda vita, kuna kitu wana train, kuna kitu wanafundishika. Na so maandiko yanatuambia it came to pass, mambo yakatokea na kukawa na vita kwa miaka 18. Hao watu wakakaa katika hali ambao hawaipendi, wakakaa kwa kufinyiliwa, lakini wakachukua hatua kwamba hatutaendelea hivi, na kisha wakaenda kumtafuta Jephthah. Na maandiko yanatuambia Jephthah walipompata aliweka nadhiri na akamwambia Bwana, kwa lugha nyingine aliomba kabla ende vita, aliomba na ile maombi aliomba, aliomba maombi na kuweka nadhiri, akamwambia Bwana, nikienda hii safari nifanikiwe, nikienda hii vita na nishinde, kile ambacho kitakutana na mimi nikiingia kitakuwa dhabihu. Na angalia hapa, kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu naambiwa I think perhaps kwa hiyo miaka 18 alikuwa ametoka nyumbani, alikuwa anakaa mahali si kwao na hawezi akarudi. Alikuwa anakaa maisha ambayo hayataki, alikuwa anakaa maisha ambayo si yake. Mungu alimuumba akuwe jaji, lakini ako msituni. Mungu alimuumba akuwe mkuu, lakini somehow along the way mambo yamemwendea sivyo. Mungu alimuumba akuwe kiongozi, lakini haijatimia na ionyeshi dalili ya kutimia. Lakini angalia, maandiko yanatuambia kwamba walimwendea ili awapiganie, na alipokuja akajua Bwana amenipa opportunity nyingine, na akajua Bwana amenipa opportunity ya kuingia kile ambacho aliniumba nifanyike, na akaweka nadhiri mbele za Bwana, akasema hii si raid like any other which we go. I have to pray, I have to put an offering or a vow before I go.
Na kisha akaweka nadhiri na akaenda kwa vita. Na maandiko inasema Bwana akawapa ushindi mkubwa. Kwa lugha nyingine, Bwana akampa ushindi mkubwa kwa kile ambacho alikuwa anaombea. Bwana akampa breakthrough. Sikia mpendwa, nimekuja kuongelesha wewe leo kwamba haya majira Bwana atakupa upenyo ambao si wa kawaida. Na haya majira unahitaji kuomba kwa imani. Maandiko yanasema cast not away your confidence, Hebrews 10:35. Usiutupe ujasiri wako. Mambo yanaweza kuwa umepitia mengine mpaka naonanga watu wanapitia mambo mpaka anatupa ujasiri, mpaka anakata tamaa, mpaka yale ambayo alikuwa anaombea anakuwa ni kama ameacha kuyaombea. Lakini nimekuja kuambia bado chochote unaombea, endelea kukiombea kwa bidii, endelea kungojea Bwana kwa bidii, endelea kutenda bila kukoma, kwa maana kuna majira ambayo don't cast away your confidence ambayo iko na reward kubwa. Sema amina.
Amen.
Niungojee Bwana kwa bidii, niushike kwa bidii. Nimngojee Bwana ukijua Bwana ni mwaminifu. Huenda kile ambacho ulingojea hata miaka 18 hakijatendeka, huenda hakina dalili, lakini Bwana ni mwaminifu. Kile alinena, kama utatupa ujasiri wako. 6 demands of success Baba ametufundisha. Mojawapo ni confidence. Kama unaandika unaweza andika, sababu unajua watu usahau. Number 2 ni discipline. Number 3 ni diligence. Ama inaanzanga diligence. Diligence, discipline, confidence. Nini ingine? Hard work ndio diligence. Consistency. Kufanya mambo daima. Unakuwa consistent kwa mambo ya Mungu, si leo after 1 week unarudi. Unakuwa consistent. Na ile ingine ni gani? Kuna sacrifice. Sacrifice, kufanya mambo kwa kujitolea. Kufanya mambo wakati mwingine si wakati ambao unasikia yanafaa kufanyika, but sacrifice. You sacrifice to do something. Anatuambia kile ambacho you can't sacrifice, it becomes a sacrifice itself. Si ni kweli? Ya mwisho ni gani? Ya mwisho ni gani? Inaanza na P. Patience, ambayo ndiko hiyo next verse. Hebu tusomee next verse. Nasema you've need of what? Kwa hivyo hiyo you've need of that demand of success. Patience. Wakati unaombea jambo inakaa kama imekawia, wait for it. Wakati umekuwa na maono imekaa kama imengojea, yangojee, yamekawia, yangojee kwa bidii. Wakati unakaa kana kwamba mambo yanataka kufanya uchoke, it is a requirement. Watu wengi ukata tamaa wakati Mungu alikuwa karibu, majira yako ilikuwa imekaribia. Shetani analeta disappointment, analeta kuvunjika moyo ili kuondoshe kwa majira. Inakuletea hata wengine kutojua, lakini nakuombea kutoka leo kwamba utakuwa na hiyo virtue ya uvumilivu ama patience, sacrifice na kujitahidi ili uweze kuona Mungu akitenda yale ambayo alisema. Kwa maana yale Bwana alisema kwa maisha yako, mtu ambaye anaweza akazuia ni wewe. Watu wanaweza simama wakapiga, watu wanaweza kuzuia, lakini sikia, kila mara watu wakikuzuia, shukuru Bwana na ushukuru zaidi, kwa maana wanakupea opportunity to do greater, wanakustretch ili uende zaidi juu. Kama hakuna pingamizi, hakuna resistance, uende usijue ile potential uko nao. Lakini wakati ambao kuna resistance, utajitahidi, hautakaa kwa comfort zone. Utajistretch, and as you stretch, ukivuta imani yako itakuinua kiwango kingine, na ikikuinua kiwango kingine utaweza kupokea kile ambacho unatamani na zaidi, kwa sababu in the place of stretching ndio utapata ile ambayo imepita ule ufahamu wa kawaida, ndio utapata ile ambayo imepita kile ambacho ulitarajia. Sia, kila mara ukiombea jambo ama ukitamania jambo, huwa kuna mengine ambayo yamefichika ndani. Naamini huyu Jephthah alitamani sana kurudi nyumbani.
Naamini kila wakati ilikuwa maombi yake, lakini wakati Bwana anamrudisha, anamrudisha in style. Si kurudi nyumbani tu, anarudi akafanyike a judge, anafanyika akawa hakimu, anarudi akafanyike jambo la maana, anarudi akiingia kwa hatima yake ile ambayo ilionekana imekuwa imefungika, ikawa ni mwanzo mpya. Na mimi nasema hivi, mambo mengine imekaa kama kwamba imefungika kwa maisha yako, huu mwezi itaanza kuonekana, huu mwaka itaanza kuonekana, itaona mwangaza. Mengine umengojea miaka na miaka, haya ndio majira yake. Simama kwa neno la Bwana na uone ukiingia. Usiangalie upeane excuse, sikia, na usingojee mambo ya kwe yaka hivi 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 ndio Mungu anatendanga wakati wowote. Whoever is yule ako na imani. Wakati wengine wanapeana excuse, Mungu anatendea mwingine. Na wewe nakuombea uko huo wa kutendea, ukuwe huyo mtu ambaye ako na imani kila wakati kwamba God is the same yesterday, today and forever. Hahitaji majira ikuwe hivi ndio afanye jambo, anafanya wakati wowote. Bora ukuwe na imani na ushike. Kama ni jambo uambie Bwana, hii ni ya mwaka huu, don't postpone it. Mungu anasema my word will never be postponed anymore. Kwa hivyo mwambie Bwana, hayo ndio majira yale nimengojea. Kama ni project lazima ikwamuke. Kama ni jambo imekaa imekwama, majira mapya utayasababisha kwa maombi mpendwa na kuchukua hatua. Hautakaa kana kwamba hujui ama umekaa kwa comfort. Haya ni majira ya upeo mwingine na mwingine, na kile kinahitajika namba 1, niambia watu ni uti wa mgongo, maombi. Na kisha baada ya maombi, go do what you need to do. Enda kwa hiyo biashara ufaulu. Enda kwa hiyo taaluma utabirie mambo. Hawezi kama uko kwa taaluma promotion huu mwaka unaisababisha ifanyike kwa maisha yako. Tulisema itokangi wapi? Mashariki wala magharibi wala nyikani. Utoka kwa nani? Kwa Bwana. Na hata huko taaluma pia promotion sehemu yako inatoka kwa Bwana. Si lazima useme sina kazi ndio nipate promotion. Mungu anaweza kupea kazi moja inatoshana na promotion. Bwana anaweza kufungulia mlango mmoja ambao unatosha, na hiyo ni a kind of promotion. Sema amen. Kwa hivyo angalia hapo. Huyu ambaye alikuwa anaona kama chapter close, lakini alienda akabidika kujua kile anafanya, hakuvunjika moyo. Alienda akawa na uvumilivu na majira ikafika na Bwana akamrudisha. Sasa nikuonyeshe jambo. Alipopigana zile vita alifanyika hakimu. Hakimu ni kama judge. Judge huwa wakati alikuwa kama mfalme, ndiye alikuwa kiongozi wa ile taifa. Nataka nikuonyeshe jambo moja kwamba wale watu ambao walikuwa ni mambaradhuli ambao waliunganika na yeye ndio walifanyika jeshi yake, ama ndio walifanyika watu wakubwa. Hawakuishia kuwa mambaradhuli. Wakati mkubwa wao anakuwa mkubwa, alifanyika na wao. Nini iliwafanya? They gathered together. Walikusanyika pamoja, just like the mighty men of David. Na katika harakati ya kukusanyika, sikia mpendwa, maandiko yanasema kuna baraka kubwa wakati wapendwa wamekusanyika pamoja. Kwa maana pale Bwana huamrisha baraka. Zaburi 133. Bwana huamrisha baraka 130. Wakati tunakusanyika hapa, should be 103. Wakati tunakusanyika pamoja, Bwana huwa anaamrisha baraka fulani. Wakati mwingine waenda usione kwa mara moja, lakini kuna baraka ambayo Bwana huamrisha. Sema amen. Na hiyo baraka ambayo Bwana huamrisha, hautatoka hapa bila hiyo baraka. Kila mara ukija, kila mara ukija, kuna baraka ambayo Bwana ameamrisha kwa maisha yako. Amen. Acha nione kama nitaipata mara moja. Nasema no. A very common verse. Haina shida, nitakuonyesha. Maandiko yanasema kwamba inatuonyesha walipokusanyika, they became mighty at the end of it. Na wakafanyika watu ambao wale ambao walionekana kana kwamba maisha yao ni chapter closed.
They ended up being great. Na mimi nakushawishi kwamba kuna siri kubwa katika kukusanyika. Amen. Wakati tunakusanyika pamoja hapa Morning Glory, tunaomba pamoja, unatokanga hapo ukiwa tofauti. Kasema watu waende usione mara moja, but in the process of time utaona Bwana amekuinua viwango na viwango. In the process of time. Na si time iko mbali. Haya majira sikia Mungu akisema ni majira ya kutofautisha watu. Na nakuombea kwamba utakuwa miongoni mwa wale Bwana atatofautisha. Ataweka utofauti kwa wale ambao mtumikia na wale hakutumikia. Hata kuja Morning Glory is a service to God. Na hiyo itakuinua viwango na viwango. Itakutofautisha katikati na miongoni mwa ndugu zako. Sema amen. Na mimi nakuombea mpendwa, ukinja ombea yale mambo ambayo yamekaa yawezekana, mwambie Bwana majira ndio haya. Na ujenge imani ndani yako, kwa maana for sure haya ndio majira. Acha nikushangaza. Kama tutakaa kwa comfort zone, mwingine atapokea hiyo neno na ataifanyisha kazi na utasikia akiwa na ushuhuda. Na the worst ama mambo ambayo ni ya kuogopesha ni kwamba hata wengine huenda asiwe kwa hii nyumba, lakini akikupea ushuhuda ushangae alisikia wapi. Sababu yale Mungu nena by the Spirit anafikia watu wengi tofauti. Na akikuelezea vile ushangae alinuka, vile Mungu alibadilisha mambo yake ghafla. Na wewe pia Mungu amekupea hiyo nafasi. Naomba itatimia kwa maisha yako. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, haya majira ukanisaidie, yakawa majira yangu ya kuona baraka kubwa, ya kuona ushindi mkubwa, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, kwa jina la Yesu, haya majira ukanisaidie, yakawe majira yangu ya kuona baraka, ya kuona ushindi kwa jina la Yesu.
Sema siku ya leo sitazuilika na chochote.
Siku ya leo sitazuilika na nguvu za giza, madhabahu maovu, wachawi ambao huzuia watu, hauwezi ukanizuia.
Nguvu za giza, madhabahu maovu, wachawi na wasiri ambao huzuia watu, hawezi ukanizuia siku ingine. Kutoka leo nitatembea kwa ushindi wa Bwana.
Kutoka leo nitatembea kwa
Sema kila mlango wa kufunguka leo, funguka mbele zangu, hautanizuia tena, kwa jina la Yesu Kristo.
kila mlango, hautanizuia kwa jina la Yesu,
Asante Bwana kwa maana umenitendea.
kwa maana umenitendea.
Ningependa tusimame kwa miguu yetu. Shika mkono wa jirani yako. Ningependa utamuombea kwa dakika mbili kwamba haya majira ataona kuinuliwa ambako ni accelerated growth kutoka kwa Bwana bila kung'ang'ana, kwamba Bwana atamwezesha. Unajua, when you pray for maombi ya umoja yanafanya mambo makubwa. Tangaza kwamba haya majira yatakuwa ni majira ya kila mmoja ambaye kwa nyumba. Mambo mawili. Number one, kufanyiwa utofauti na Bwana. Number 2, yatakuwa ni majira ya kuinuliwa kwa ajabu. Number 3, utatangaza milango yote ya kufunguka kwa maisha yake itafunguka leo. Sema amen.
Amen.
Nataka ukimwombeayo naye akikuombeayo dakika mbili na dakika moja na wewe utajiombea, kisha tutakuwa tunamaliza. Twende mbele za Bwana, muombee kwa bidii kwamba hata kama ali pamoja tena, kwamba this second half of 2026 itakuwa kubwa mahali ambapo amekuwa. Hiyo ya kwanza, hii ya pili ikawa ya utofauti. Bwana nakushukuru na kupa sifa. Naombea hao wapendwa, chochote ambacho kimewasababisha kuwa mahali pamoja kinavunjika kwa jina la Yesu Kristo. Naomba kila utani ukavunjike. Naombea kila mmoja Bwana kwamba haya majira yakawa majira ya kuinuka, yakawa majira ya baraka kuu. Ninaomba kila milango ya kufunguka ikafunguke, milango ya mataifa funguka mbele zao kwa jina la Yesu Kristo. Na kusina kuomba Bwana, in the mighty name of Jesus, kwamba ukawawezesha hawa wapendwa, ukawezeshe kila mmoja wetu, hakuna ambaye atabaki nyuma. Kila madhabahu imetuzuia, kwa umoja tunayapiga yakaanguke. Naomba kila mmoja atakuwa mkuu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja ukamtofautisha majira haya. Siku ya leo ikaleta utofauti kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana, this second half of 2026, great blessings come our way, great doors opens up. Natangaza biashara zetu zitafanya vyema. Natangaza mwangaza in the mighty name of Jesus. Doors of nation open up in the mighty name of Jesus. None will be disappointed. I ask in the name of Jesus, accelerated growth, accelerated lifting, accelerated growth in the mighty name of Jesus Christ.
Father, I give you glory, I give you honor. None will be swept away. None will be disappointed, oh God, this season. Every one of us, distinction. In the name of Jesus, kwa dakika moja jiombee. Kwa jina la Yesu Kristo, angazia milango ikafunguke. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana, nimekusihi haya majira, nami nikaone ushindi wako, mkono wako, njia zako, labedosi ya kaya la madokama yosaka patia dosa ela tinda de yokapalesi ya kaya. Unusual expansion, unusual lifting in the name of Jesus, even for the entire church. I pray, King of glory. Oh, this day we shall profit. This day doors gonna open up. Financial doors to open continually. I bless your holy name. I glorify your holy name. You are faithful, you are mighty. There's none like you. Receive all the glory. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Asante, tunaweza tukaketi. Ningependa tuchukue sadaka zetu nzuri tumwabudu Bwana. Ningependa tuchukue sadaka zetu nzuri. Sisi wote ni watu wa fungu la kumi. Siri moja ya kuona kuinuliwa kwa ajabu ni prayer and sacrifice. Nakumbuka Kornelio aliambiwa your prayer and your giving has come before the Lord. Na tukasema hatutakuwa tunatoa kwa mfuko direct, itakuwa inatoka kwa moyo wetu. Namwambia Bwana, this is my offering today, na niletee baraka. Amen.